Naam, wana ukuu wa Mwafrika, kumbuka Afrika ndiyo biashara yetu ambayo ndiyo tunayoiongelea hapa. Kwa hiyo na sasa nchini Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore, ambapo Urusi amefanya kitu kikubwa sana, au Vladimir Putin amempa Ibrahim Traore kitu kinachojulikana kama Mobile Anti-Epidemic Laboratory au maabara inayotembea. Na maabara hii inayotembea ni maabara ambayo inaweza kufanyiwa kwenye gari au kwenye matenti, lakini kufuata watu katika maeneo ambayo tunaita ni maeneo ambayo huduma za afya hazijafika. Kwa sababu jaribu kuangalia kitu kimoja, kuwa hospitali imejengwa iko pale mjini, lakini kuna watu na uwezo wa kutoka huko mpaka wafike mahali ambapo hospitali ipo, kidogo kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo ikabidi sasa mwamba huyu Vladimir Putin kuweza kumkabidhi Ibrahim Traore au kuweza kuipa Burkina Faso maabara zinazotembea ambayo ina uwezo wa kutibu magonjwa ya kuambukiza, magonjwa kama 20 ikiwemo na vimelea hatari vya ugonjwa wa kuambukiza. Kwa sababu tunasemaga utajiri namba moja ni afya. Mtu anapokosa afya, basi maana yake kila kitu kinaanza hapo kupata shida. Nakumbuka kauli za wazee wetu, watangulizi wetu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema sisi tuna maadui watatu, tuna ujinga, umasikini na maradhi. Kwa maana yake sasa tukiweza kuviondoa hivi vyote, basi maana yake taifa linakuwa limepiga hatua. Ndicho ambacho Captain Ibrahim Traore pale Burkina Faso anachokifanya. Kwa hiyo hii ni maabara inayotembea inayoweza kuwafuata raia huko waliko kwa magonjwa haya ya kuambukiza. Na usisahau haya yote yanakuja ni baada ya kuwa, nikukumbushe jambo moja, baada ya kuwa tumekuwa tukiletewa magonjwa na magonjwa haya yanakuwa ni magonjwa ya kuambukiza. Kuna magonjwa ya ukimwi, kuna magonjwa ya Ebola, kuna magonjwa ya kipindupindu na magonjwa mbalimbali. Na haya yote ni kwa sababu Afrika wameigeuza watu wa magharibi kuwa huu ni uwanja wa majaribio. Wamegeuza kuwa sisi, yani wametugeuza Waafrika sisi kama panya wa maabara ambao sasa wanaweza kuja kufanya research zao, wanaweza kuja kufanya utafiti wao wa madawa walionayo, chanjo walizonazo, waje wafanyie katika bara la Afrika. Kwa haya yote yanakuja baada ya kuwa Putin anawajua vizuri sana watu wa magharibi, na lazima uchague mshirika mzuri wa kushirikiana naye katika baadhi ya mambo. Hivi una habari kuwa nchini Urusi majaribio yoyote ya mbegu za GMO, hizi mbegu za kisasa hizi ambazo zinatengenezwa maabara, nafikiri watu wanajua genetically modified organism, maana hivi ni virutubisho vilivyoongezewa vinasaba. Kwa hiyo mbegu badala ya kutumia ile mbegu ya asili kama itatumia miezi 6, yenyewe itatumia miezi 2 tu, na unakuta mbegu hayo ni yanatoa, yani mbegu inayopandwa kama ni mahindi, basi yanatoka mahindi mengi. Yanakuta mche mmoja unaweza ukabeba mahindi hata 5 au 4, na kwa sababu ya hizi mbegu zimetoka huko maabara. Lakini tukubaliane, kataa ukubali, mbegu hizi zina madhara. Kwa hiyo utafiti wowote wa GMO ndani ya Urusi unachukuliwa kama ni unataka kuua watu kupitia nyuklia. Sasa hii inachukuliwa imewekwa huko, lakini hii inakuwa yenyewe ni biological weapon. Kwa unataka kuua watu kwa namna hiyo. Kwa ndio maana unakuta Urusi pale wao mbegu zao ni za asili. Ndio maana unaona majitu ya Urusi yamekaa alafu hayachekicheki. Sio mashoga wale watu, kwa sababu ya vyakula pia ambavyo wanakula. Kwa hiyo huyu sasa ndio mshirika ambaye anakuja kufanya ushirika na mataifa ya Afrika. Sasa hili linatufundisha nini kwa baadhi ya viongozi wa Afrika?
Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa Afrika ambao huwa wanawakaribisha au wanayakaribisha makampuni makubwa ya madawa ulimwenguni, ambapo sasa haya makampuni yakija huku, basi huku inakuwa ni uwanja wa majaribio kwa chanjo zao pamoja na madawa yao. Mfano, mtu ambaye yani siku zote tumekuwa tukimuongelea hapa, mtu kama Bill Gates. Bill Gates ni mtu ambaye sio mtu mwema sana kwa afya hususan za Waafrika, sio mtu mwema sana, lakini unakuta kuna baadhi ya nchi zinamkaribisha na kumkumbatia. Niliona kitu fulani ambacho nikuambia hapa, nitakuja kukiongea vizuri kwa sababu bado tunakifanyia utafiti wa kueleweka, kuwa Bill Gates huyu alipoingia Kenya pale, kaleta chanjo zake pale, alafu ikaaminika na ikasadikika kuwa kuna hawa wasichana waliokuwa wanapigwa chanjo ambazo walisema sijui ni kwa ajili ya kudhibiti kansa ya uzazi. Mwisho wa siku ikaja ikajulikana wasichana wale hawawezi wakazaa baadaye. Bill Gates huyo kahama kaenda Nigeria. Nigeria walimkataa, wakasema hapana, sisi hatukutaki kwa sababu wanamjua. Kwa hiyo hizi pharmaceutical companies ambazo ni mashirika makubwa haya ya madawa au makampuni makubwa ya madawa, wao wako kwa ajili ya kufanya biashara na sio wapo kwa ajili ya kukutibu afya yako. Hii iko tofauti na Captain Ibrahim Traore. Tulisikia kuwa wameanzisha pale hizi maabara za madawa ya mitishamba, madawa ambayo sasa moja kwa moja unaenda unatibiwa hapo. Lakini kwa hiyo ndivyo. Kwa hiyo kwa kushirikiana pamoja na Urusi, manake hapa sasa hii inakuwa ni tiba ya ukweli. Pamoja na mambo mengi ambayo Captain amekuwa akiyafanya, tumeona hospitali alijenga hospitali 54 ndani ya Burkina Faso, na ni hospitali ambazo kwa sababu kumbuka kuna viongozi wengi ambao nature yao uwaga wanajenga kwao. Yaani huyu kiongozi kama ametokea mahali fulani, labda tuseme ambako huko sasa yeye amekuja kuwa ni rais, utaona anaanza kujenga pale kwao. Anaweza akaweka mpaka viwanja vya ndege hata kama havina sababu ya kuwepo, anaanza kujenga kwake. Lakini hii ni tofauti kwa mwamba Captain Ibrahim Traore ambaye yeye hizi hospitali amezijenga ni nchi nzima bila kujali yeye anakotokea ni wapi. Pamoja na anakotokea hospitali iko, lakini na maeneo mengine, yani ameweka mgawanyo sawa hizi hospitali. Mfano, kuna hospitali moja ambayo tulikuwa tunakuambia hapa ambayo kwa sasa imeshafunguliwa huko Bobo Dioulasso, ambayo yenyewe ilikuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa 500 kwa siku. Hospitali kubwa sana ambayo ina CT scanner za kisasa, ambayo ina vifaa vya kisasa, ambayo ina madaktari bingwa, na mpaka sasa unaambiwa tayari wameshaanza kufanya kupandikiza figo kwa watu ambao wana matatizo ya figo. Sasa hiyo inafanyika ndani ya Burkina Faso. Kwa hiyo haya ndiyo yako hivyo. Lakini pamoja na hayo yote, mwamba hakubaki tu hivi hivi, hakuacha, bado amewakumbuka na watu wa vijijini. Kumbuke hapa tulikuambiaga tena kuhusiana na zile mobile clinics, Yani zile kliniki ambazo ni za kutembea ambazo sasa zinawafuata wananchi huko waliko. Sasa zile zilikuwa ni kwa ajili ya kutibu, kwa sababu mle ndani kuna majokofu, alafu hizi gari juu zina solar panel, lakini kuna generator, yani kwa ajili ya kutunza hizo chanjo kwa ajili ya kuwapelekea watu huko vijijini ambao sasa ni wagonjwa wa malaria, lakini kuna ambao pia ni mama zetu hawa kansa hizi za matiti, lakini pia mama zetu hawa wanaojifungua, hiyo yote kwa ajili hiyo. Lakini hii sasa ambayo sasa ni maabara zinazotembea kutoka Urusi, hizi zimeletwa maalum kwa ajili ya magonjwa haya ya kuambukiza, magonjwa ambayo ni magonjwa kama 20 hivi, magonjwa ya kuambukiza. Wataalamu, nikiongea hivi wataalamu wanajua ni magonjwa gani hayo ya kuambukizwa. Tunawaambia siku kuna homa ya ini na yenyewe unaambukizwa tu kwa kuvuta hewa. Ukikutana na mtu mwenye ugonjwa huo, hiyo homa ya ini, ukivuta ile hewa ambayo amepumua na wewe unaathirika, sijui na vitu gani. Kwa hiyo mambo kama hayo, ili sasa watu raia waweze kutibiwa huko huko waliko, huko huko vijijini. Kwa hiyo huyu ndio Captain Ibrahim Traore kwa kushirikiana na Urusi, mshirika ambaye ni mshirika mzuri, mshirika ambaye sio mnyonyaji, mshirika ambaye anakutamania wewe uwe na wewe na afya njema, uwe na afya nzuri, tofauti na watu wa magharibi ambao wamegeuza Afrika kuwa ni uwanja wa majaribio kwa madawa yao wanayoyatengeneza huko. Lakini pamoja na kufanya haya yote, bado mwamba tena amekuja na hili lingine ambalo sasa na lenyewe liko kwa picha hiyo ama Taswira hiyo. Afrika tunaiona mbali sana, kwa sababu mwamba huyu pia ndio yuko kwenye mpango, kwa sababu ameleta dira ya kutaka kuiunganisha Afrika, Afrika iwe moja, kutaka kuiunganisha Afrika iwe na uchumi mmoja, iwe na sarafu moja ambayo yameipendekeza iitwe Afro Money, hiyo sarafu moja. Na kwa sababu tayari kwa upande ule wa ukanda wa Saheli amefaulu kuwaunganisha wale miamba wa sasa wako mataifa matatu pale ambayo sasa ni Sahel. Manake hii tunaongea tu kwa sababu ni mipaka ya kikoloni, sijui Burkina Faso, Mali, Niger, lakini kwa pale tayari wana sarafu moja na wanaunda jeshi moja na wanataka wawe na tayari benki wameunda benki moja na visa hakuna, lakini kuna passport moja ambayo ni passport ya AES au ukanda wa Sahel. Kama amefaulu na kama ameweza, basi anaweza pia kuiunganisha Afrika. Kwa tunatamani sana viongozi wetu hawa wa Afrika waweze kuungana naye katika hili swala, kwa sababu ni swala muhimu sana. Kwa sababu nirudi kwenye kauli ya Comrade John Joseph Magufuli wakati fulani ambapo rais wa Malawi aliwahi kutembelea Tanzania, Lazarus Chakwera au Chikwera aliwahi kuongea. Sasa John Magufuli akasema, "We have no brothers or sisters outside of the country." Manake tusipoanza wenyewe kufanya wenyewe, hatuna ndugu wa kuja kutusaidia. Kwa hiyo haya ndio ambayo mwamba Captain Ibrahim Traore anayoyafanya. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, tunawashukuru.